Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Angellah Kairuki amesema serikali imedhamiria kuongeza ufanisi na kuboresha elimu nchini kwa kuhakikisha ananunua vitendea kazi kwa maafisa elimu wa shule za sekondari nchini kwa lengo la kuongeza usimamizi na ufuatiliaji na ufundishaji pamoja na ujifunzaji shuleni. Amesema hayo kwenye hafla ya ugawaji wa magari kwa maafisa elimu sekondari wa halmashauri 8 na makao makuu ya wizara magari mawili iliyofanyika katika shule ya sekondari ya Azania jijini Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.
Tutakabidhi magari 8 kwa halmashauri zetu 8, halmashauri ya Hai, halmashauri ya Mtama, Songea Manispaa, Bukoba Vijijini, Monduli, Handeni, Ikungi pamoja na Sumbawanga Manispaa, na magari mawili yataelekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa elimu. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi kubwa sana na namshukuru Dr. Msonde kwa kuweza kuelezea maboresho mbalimbali ambayo nayo katika swala zima la stahiki za utumishi. Vile vile katika kuandaa mazingira kwa ajili ya watoto wetu wa kidato cha 5 tuweze kuwapokea vizuri. Na nafurahi kwamba leo hii wameweza kuanza masomo yao. Lakini si hayo tu, tumeendelea kukarabati shule kongwe zikiwemo Azania na kwingineko. Na kwenye eneo hili nipende tu kusema kwamba nilipomuaga Mheshimiwa Rais, maana mwenye ofisi yake mwenyewe Mheshimiwa Rais, nilipomwambia leo hii nayo hafla ya kukabidhi magari kwa ajili ya maafisa elimu sekondari 8 na magari mawili ya TAMISEMI, akasema alishapata kero kutoka katika shule hii ya Azania ambako hamna mlezi wa wanafunzi. Ni kweli. Na kwenye eneo hilo amenielekeza tuweze kujenga nyumba kwa ajili ya mlezi huyo wa wanafunzi katika shule hii Azania. Rais Samia oye! Kama nilivyosema, tulishagawa na leo hii tunahitimisha takriban magari 146 na tunaendelea, kila tutakavyokuwa tukipokea tutakuwa tukiendelea kukabidhi kwa maafisa elimu sekondari. Lakini vile vile katika awamu hii ya 5 ambayo tunaendelea kugawa magari haya, tunaendeleza na ni kwa pia tu kwamba ni matarajio ya serikali kwamba mtaweza kutumia magari haya vizuri, yaweze kuwa ni nyenzo muhimu ya kazi kwa maafisa wetu elimu sekondari katika kuhakikisha kwamba mnasimamia vema utoaji wa elimu na ujifunzaji, lakini vile vile kuweza kufuatilia huduma nzima na utoaji wa elimu nchini mwetu. Ni matarajio yangu kwamba magari haya yataweza kutunzwa vizuri, lakini vile vile yataweza kuongeza ufanisi na ubora wa elimu katika utekelezaji wa majukumu ya elimu ya sekondari katika ngazi ya halmashauri. Nitoe rai kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba wanasimamia matumizi sahihi ya magari haya, lakini pia tunapokea na kupokea ni jambo moja, lakini pia kuhakikisha kwamba magari haya yatatengewa fedha za matengenezo katika halmashauri ili yaweze kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nifurahi tu kukuambia katika siku ya leo magari haya 10 utakayokuwa yagawia, miongoni mwake mawili yatakwenda makao makuu ofisi ya Rais TAMISEMI, na yaliyoko mbele yako ni magari 8 ambayo yanaenda kwenye halmashauri 8 mbalimbali zilizopangwa kupewa kipindi hiki. Niseme magari haya kwa ujumla wake yanalenga kwenda kufanya shughuli ya ufuatiliaji wa kielimu katika maeneo mbalimbali ambayo ni muhimu, kwa sababu kama mnavyofahamu maafisa elimu wetu hawa na maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, wanatakiwa wasikae ofisini, lakini wakae katika shule zetu kufuatilia ufundishaji na ujifunzaji ili kuhakikisha watoto wetu wanapata maadili, malezi mema na ujuzi unaostahili katika maeneo yao. Ni matumaini yetu kuwa magari haya utakayoyagawiwa yatakwenda kufanya kazi zake, shughuli zake zilizolengwa kwa ajili ya kuboresha elimu katika nchi yetu ya Tanzania.
Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tunapokea sio chini ya bilioni 1 na milioni 300 fedha ambazo zinahudumia wanafunzi kama ada zao, lakini pia na ile posho ya madaraka kwa walimu wetu, si chini ya bilioni 1 na milioni 300. Sasa hili pia Mheshimiwa Waziri tunakushukuru sana kwa sababu vinginevyo hata huu ufanisi inawezekana kabisa usingalikuwepo, kama kusingalikuwa na huo utaratibu mzuri ambao serikali yetu imeweka. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, ambalo ningependa pengine hapa kuendelea pia kukuomba, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kwamba una shule nyingi, ukiangalia matokeo ya kidato cha sita mkoa huu huwa unafanya angalau vizuri, lakini form 4 huwa sio vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna shule nyingi ambazo sio za bweni, na kwa sababu ya siku hizi ya vitendo vingi ambavyo pia vinaendelea huku mitaani, maforeni ya mkoa wa Dar es Salaam, sisi tumeshakaa kikao chetu na watumishi wenzetu, tumepanga mipango kwamba sasa tujipe muda tuanze kufuta shule za day, ili angalau hapa katikati pote pawe pana shule za boarding tu, na ambazo zitatusaidia moja, kumanage wanafunzi na behavior zao katika makuzi yao, lakini mbili, muda wanaofika shule, lakini namba tatu, hata walimu kama wapo wa ziada ni rahisi pia kuweza kuwa manage wanapokuwa pamoja. Kwa hiyo pia hii concept pia tutakuletea mezani kwako Mheshimiwa Waziri, ili hata kama kuna wafadhili kadhaa basi wautazame pia mkoa wetu, kwa sababu sio tu na shule nyingi, lakini pia ni kwamba una wanafunzi wengi ambao ni wanasoma katika huu mkoa wa Dar es Salaam.